Siku ya pili jioni ndipo mwili wa marehemu Keti uliweza kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Wakati huo jalada la kesi ya Haji likawa limekamilika, hivyo liko tayari kwa ajili ya kufikishwa Mahakama Kuu na kuanza kusikilizwa kwa kesi hiyo. Siku iliyofuata mchana, Faraji alifika kituoni na kuomba kuonana na kaka yake. Hivyo alipelekwa katika chumba maalumu na kisha Haji akafuatwa ndani ya selo na kuingizwa kwenye chumba hiko, ambapo mara baada ya Haji kumuona mdogo wake alidondokwa machozi na kuanza kwa kuuliza, Faraji, baba mmeshamzika? Faraji akajibu kwa ishara kutikisa kichwa, ambapo hapo ndipo Haji aliponyanyua uso juu na kuanza kusema kwa hisia kali za maumivu, Alhamdulillah, Mungu wangu, na kuomba upumzishe baba yangu mahala pema peponi. Amin. Kisha akamshika mikono mdogo wake Faraji na kumuuliza, vipi, mama anatambua kuwa niko selo? Faraji akajibu, shemeji Veronica alituambia tusimwambie kwa sababu ya hii hali ya msiba. Sasa tukimweleza na swala hili la kuwa wewe uko selo, tutamweka katika wakati mgumu zaidi. Haji akaonekana kushangaa na kuuliza, he, Veronica mlikuwa naye msibani? Faraji akajibu, ndiyo, tulikuwa naye msibani, na yeye ndiye aligharamikia msiba wote kuanzia siku ya kwanza mpaka ya mwisho. Haji akashusha pumzi na kuanza kusema, sasa Faraji, nakuomba mfanye hivi, hakikisheni mama asifahamu kwamba mimi niko huku mpaka ambapo 40 itakapofika ya baba. Naamini wakati huo angalau atakuwa yuko sawa. Pia nakuomba ukitoka hapa uende nyumbani kwangu kamweleze Rozi kwamba pale nyumbani kwangu kuna mtu atakuwa anafika kila siku, atakuwa anaingia chumbani kwangu kwa ajili ya kumwaga dawa ya kuua vijidudu. Sawa eh? Faraji akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa, ambapo punde si punde askari alifika pale na kuanza kusema, dakika 5 tulizowapa za kuzungumza zimeshakwisha. Haya, nyanyuka turudi selo. Haji akasimama huku akimwambia mdogo wake, naomba kumsalimia sana Rose pamoja na Zuena, muniombee tafadhali wadogo zangu. Mara askari akaanza kumsukuma Haji kuelekea selo. Wakati huo Haji akiwa anaendelea kumwambia mdogo wake, Faraji, mumlinde mama, sawa eh? Wewe ndio mtoto wa kiume wa pekee uliyebaki, unatakiwa kuilinda familia na uiangalie kwa namna yoyote utakayoweza. Baada ya hapo Haji akafungiwa selo na Faraji akanyanyuka na kuondoka zake. Muda huo Joshua alikuwa amekaa Pikokoteli akimsubiri Veronica afike ambaye amemwita hapo ili waweze kuonana. Punde si punde Veronica akafika mahali hapo na kuketi kwenye kiti huku akisema, shemeji, samahani sana nimechelewa eh. Naona mpaka umeamua uanze kula. Joshua akamjibu, ah, usijali shemeji, wala hujachelewa sana. Kisha akamuita mhudumu, ambapo alipofika pale alianza kumsikiliza Veronica kwa kuagiza chakula na kinywaji anachohitaji. Baada ya mhudumu huyo kuondoka pale kuelekea jikoni, ndipo Joshua alimuuliza Veronica, mbona unaonekana kama umechoka sana eh? Alafu ni kama hauko sawa hivi. Veronica akashusha pumzi na kujibu, shemeji yangu, hivi naanzaje kuwa sawa katika wakati mgumu kama huu nilionao na haya mambo yote yanayoendelea? Mara simu ya Veronica ikaanza kuita, akiwa anapigiwa na mfanyakazi wake wa dukani. Hivyo alipokea na kuanza maongezi, ambapo waliongea kwa muda mrefu sana, kiasi kwamba mhudumu alileta chakula na vinywaji. Veronica akawa anakula na kunywa huku akiendelea kuongea na mfanyakazi wake. Baada ya dakika 28 kupita tangu Veronica alipoanza kuongea na mfanyakazi wake, ndipo waliweza kuhitimisha maongezi yao na kisha Veronica akakata simu. Alafu akamwambia Joshua, oh shemeji, samahani sana, nimeongea na simu muda mrefu eh?
Joshua akamjibu, ondoa shaka wala usijali. Japokuwa nitafurahi zaidi kama utakuwa unaniita Joshua. Tukachana na hayo masuala kuniita shemeji sijui. Veronica akasema, sawa Joshua. Ndipo Joshua akasema, ehe, si unaona kama hivyo inavyopendeza. Okay, tuachane na hayo. Ehe, ulikuwa unaniambia hauwezi kuwa na furaha katika wakati kama huu na hali kama hiyo inayoendelea. Ni hali gani hiyo unayozungumzia hapa? Au bado una stress za kuachana na Haji? Veronica akamjibu, hapana, sina hata stress za kuachana na Haji, ila nimevurugwa na kifo cha baba mkwe, na pia kama unavyojua rafiki yako Haji yuko selo, kwa unajikuta nimekuwa na kazi kubwa sana kumfariji mama mkwe wangu. Joshua akauliza, kwani umerudiana na Haji? Veronica akajibu, ya, nimerudiana naye kwa sababu sioni haja ya kuendelea kutesa moyo wangu, hali ya kuwa ninafahamu jinsi Haji anavyonipenda. Of course yes, tumerudiana, japokuwa bado sijapata muda wa kuongea naye. Joshua akashusha pumzi na kumtazama Veronica kwa dharau, kisha akaanza kumwambia, yaani hivi kweli kabisa unarudiana na yule muuaji? Yaani Veronica wewe ni wakuwa na mpenzi muuaji? Veronica, ni ya kweli hayo kabisa unafanya hivyo? Veronica ajibu, japokuwa ni muuaji, lakini moyo wangu unampenda vyovyote alivyo. Hata huo wakati ambao anaonekana ni muuaji, bado moyo wangu unampenda na unamhitaji. Joshua akaonekana kubaki hoi mpaka akaweka kijiko chini na kujishika kidevu na kusikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa. Kisha akasema, okay, tuachane na hiyo mada, tuendelee na maongezi mengine. Veronica akasema, shemeji, nahitaji msaada wako katika hili. Joshua akamjibu, Veronica please, tuachane na hiyo mada, hilo silo nilokuitia hapa. Veronica akasema, ninajua kwamba silo swala ulilonitia hapa, lakini please nahitaji msaada wako na kuomba unisaidie katika hili. Tafadhali shemeji, Haji anahitaji msaada wetu, mimi na wewe, hiyo wa hali au wa mali. Pia hata familia yake inatuhitaji, hasa wewe, kwa sababu ndiye rafiki unayejulikana kwenye familia yake. Kwa hiyo tafadhali Joshua, naomba tusaidiane sana katika hili. Ghafla Joshua alikunja sura, akasimama na kuchukua simu zake, akaondoka moja kwa moja kwenda mapokezi, akalipa pesa za vyakula na vinywaji, kisha akatoweka hotelini hapo. Wakati huo Veronica akabaki ameshangaa na kutoelewa kwa nini Joshua anafanya vile. Ilipofika jioni, Nestina akaelekea gerezani na kuomba kuonana na Haji, ambapo mara baada ya kuonana na Haji akamwelekeza Nestina kila kitu kuhusu namna ambavyo anatakiwa kufanya kuanzia sasa. Hivyo Nestina alianza kufuata maelekezo hayo kwa kwenda kuomba funguo kwa polisi, na alipatiwa funguo ya chumbani kwa Haji kwa sababu wao ndio walikuwa wamemhifadhia funguo hiyo. Mara baada ya Nestina kupata funguo hizo, akaondoka polisi pale moja kwa moja akaelekea nyumbani kwa Haji ambako alimkuta Rose. Hivyo alikaribishwa kwa ukarimu sana. Kisha Rose akasema, wewe ndo mgeni niliambiwa kwamba utakuwa unafika au sio wewe? Rose akamjibu, ya, ndio mimi, wala hujakosea. Naitwa Tina na kama ulivyosema mimi ndo mgeni ulielezewa kuwa nitakuwa nafika hapa kwa ajili ya chumbani kwa bosi wako. Rose akamwambia, sawa, karibu, ila chumbani kwa bosi kumefungwa na funguo. Tina akamjibu, wala usijali kuhusu hilo, funguo ninayo. Basi naomba nikuache mara moja, ngoja niwahi huko chumbani nikafanye kazi iliyonileta, maana nina haraka kidogo. Kisha Nestina akaondoka na kwenda kufungua mlango wa chumbani kwa Haji, akaingia kisha akajifungia chumbani humo. Kisha akaanza kuandaa sindano za madawa ili kuchoma mwili wa Jacqueline. Mara Rose akafika mlangoni kwa chumbani kwa Haji, akashika kitasa kwa lengo la kutaka kufungua mlango.
lakini akakuta kwamba mlango huo umefungwa, ambapo hali hiyo ilimshangaza sana na kumfanya aanze kujiuliza, sasa ni kwa nini kajifungia mlango huko ndani? Muda huo ikiwa Nestina anaendelea kuhudumia mwili wa Jacqueline kwa kuchoma sindano za dawa za kuhifadhi, na mara baada ya kumaliza shughuli hiyo alitoka chumbani humo akafunga mlango na kisha funguo za chumbani hiko akaondoka nazo. Wakati huo baba alikuwa amekaa nyumbani sebuleni peke yake, huku machozi yakimtoka na kufikiria, da, Keti, nimekujua ndani ya muda mfupi sana, lakini nilishakuwa na amani kwa kuamini sasa nina mwenzangu, ila kwa sasa haupo tena Keti. Hata ile mipango yetu yote tuliyopanga kwa ajili ya kumtafuta mdogo wetu Jacqueline ndio imeishia hapa. Umeniachia kazi hii mimi peke yangu. Da, Keti, nani kakuua? Kwa nini akuue? Kosa lako lipi hasa kwake mpaka amue kufanya hivyo? Yaani sielewi hata nifanye nini sasa. Jacqueline sielewi alipo, na Keti ndo huyu tena, sitaweza kumuona tena. Yaani nimebaki peke yangu jamani, nimebaki mwenyewe baba mimi. Ee Mungu nisaidie. Kisha Barbara akatoka nje na kukaa barazani, ambapo punde si punde akamuona Chris akiingia kwenye geti dogo, kisha akafungua geti kubwa, alafu akaingiza gari na kwenda kulipaki kwenye sehemu maalum. Ndipo akasogea pale kwenye baraza, akaketi katika ngazi na kumsalimia. Vipi sasa hizi shemeji? Barbara akamtazama Chris kwa dharau, kisha akafyunya na kugeuza uso pembeni. Huku Chris akashusha pumzi na kusema, najua bado hauko sawa shemeji yangu kwa sababu ya kumpoteza ndugu yako Keti, lakini nakusihi vumilia shemeji yangu. Kama kuumia tunaumia wote. Ghafla Barbara akajibu kwa jazba, unaumia nini wewe mwanaume malaya uliokosa haya kabisa? Yaani ulimuweka mdogo wangu Jacqueline ndani na bado ukawa unalazimisha mapenzi kwa Keti huko nje. Sasa hona Mungu alivyokuaibisha. Umetembea na ndugu wa tumbo moja. Lo, mtu na dada yake umetembea nao, mwanaume wewe uliyekosa haya. Akamalizia kwa kufyonya. Wakati huo Chris akiwa anaonekana kubaki hoi kutokana na kuambiwa hivyo. Alafu kila mmoja wao akabaki kimya kwa zaidi ya dakika mbili. Ndipo Chris akauliza, samahani shemeji, naomba nikuulize swali. Kwani mama na baba wameshaondoka? Baba akamjibu haraka haraka, waondoke waende wapi? Waende wapi wakati hawajui binti yao halipo waliyekukabidhi wewe? Mpaka dakika hii hakuna anayejua. Tena tusipoteze muda, nyanyuka twende ndani, tulikuwa tunakusubiri wewe, tuna kikao, tuna maongezi na wewe. Nyanyuka, fanya haraka uje ndani. Alafu baba akanyanyuka na kuingia sebuleni. Wakati huo Chris akawa ametoa macho na mapigo ya moyo yanamwenda mbio mno kwa uoga. The Killer.